Chino Wanaman.
Yep.
Kwa nini jamii inaamini nafu kwa nini wewe usiamini?
Ya, kwa imani yangu mimi, ya dini yangu haiamini. Imani ya dini yako wewe inaamini kitu hicho?
Kuamini kwamba wajamaa,
Wanavyochapa ni sahihi, ni kweli, yani kwamba ule wanachokifanya ni sahihi.
mimi upande wangu kiukweli sina majibu.
Usituletee unafiki. Una majibu kivipi? Kwa imani ya dini yako kuna fundisho lolote linalosema kwamba kamchape ni sahihi? Kwamba unaamini kile kinachofanyika?
Si hatufundishwi
Amfundishi hivyo. Basi mimi labda niongee kitu kimoja kwa faida ya watu wote. Sawa? Nimefuatilia sana mpaka kuona na naimba hii nyimbo, nimefuatilia sana. Naomba nitoe faida kwa watu wote, awe Muislamu, awe Mkristu, awe mpagani. Sawa? Nataka nitoe faida kwa watu wote. Wewe unaituangalia, nataka nikupe faida moja. Dini ya Kiislamu, kuwa na imani yako. Mimi ni Muislamu, na wewe pia baki na imani yako. Kwa huko huko unakuabudu, kama unamwabudu Yesu sawa, kama unamwabudu Kristo sawa, kama unamwabudu Allah sawa. Kwa imani yako hiyo hiyo, naamini mimi hakuna kanisa linalomwamini Kamchape, naamini, na hakuna msikiti unayemwamini Kamchape hata huo. Sasa kumbe, sasa tunasemaje? Sasa watu wenye akili ni kwamba ukiwa una Kamchape ni nani? Kamchape ni shetani, sawa? Na nadhani madhehebu yote tunapingana na shetani ili tuweze kufika mbinguni.
Kufika mbinguni.
So kama wewe utakuwa unaamini wale mabwana, ni kwamba utakuwa kwa upande wa shetani, utakuwa umempinga shehe wako, utakuwa mpinga kitabu chako niseme. Sawa? So kila mmoja kama unajua unaungamana na Kamchape, ujue uko upande wa shetani, hauko na Mungu. Hivyo basi unapaswa ubadilike. Kama ni Mkristo, amini, amini kwa imani yako.
Kama ni Muislamu pia amini kwa imani.
Amini kwa imani yako, sawa? Na kama imani kwa imani yako hivyo hivyo.
Kama hauna dini pia amini kwa imani yako vipi?
Lau kama utashindwa kuamini kwa imani yako ukafungamana na hawa bwana, wallahi wabillahi watallahi, na hapa utafika mbinguni umechoka.
Wewe mpenzi mtazamaji ambaye unaitazama clip hii hapa ambayo imeletwa kwako wewe na Shafii Ramadhan TV, na leo kiukweli leo tumepata mengi sana kupitia interview hii ambayo nimekuja sehemu moja inaitwa Ujiji, Kigoma au vipi? Nimemfuata jamaa mmoja ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Pia niko kwake hapa, niko uani hapa, lakini cha kushangaza sijamuona shemeji, sijaona machopochopo, lakini nimefika nimetulia tu, lakini hamna chochote kinachoendelea, lakini haina noma.
Hujapata kula hapa.
Okay, huyu anaitwa China na nafikiri kwamba anafanya vizuri na kazi yake.
Yeah.
Ukitaka kuipata ingia katika akaunti yetu ya Shafii Ramadhan TV utaisikiliza vizuri. Nafikiri tuna mpango wa kufanya kichupa
Kama kawaida
na video yake itakuwaje?
video pale kama kawaida, Kamchape tutawachukua feki tutaweka pale.
Tunawachukua makamchape so G.
Sio hamna OG sasa hivi. OG walikufaga kitambo, walikufa na vibuyu vyao. Kwa hiyo tutapiga na wao feki.
Okay, next week mimi nafikiri kwamba tutakuwa pamoja. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike matukio ambayo yatakuwa yanakujia kupitia Shafii Ramadhan TV. Naitwa Black Babalao Mweusi Ninja. Nafikiri kwamba time yangu ndio imeniruhusu mimi na sign out ama nini? Ciao.